Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tumpigie Yesu makofi ya shangwe. Ifakara, makofi kwa ajili ya Bwana. Hebu inua mikono yako juu, tumpigie Yesu makofi ya shangwe kabisa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Asante sana. Mungu awabariki. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku mbili ya semina. Imekuwa semina ya baraka katika ziara ya Bishop Amos Ponela pamoja na makamu askofu hapa Ifakara. Na tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana hapa Ifakara, na leo Jumapili tarehe 12 tunamaliza ziara hii. Wakati huu ni saa 12 karibu na nusu tunapomaliza ziara ya hapa Ifakara. Watu hao wa Ifakara wameona Mungu na bila shaka wamefurahi kuwepo na sisi hapa, na kila mmoja wao ana ushuhuda kwenye maisha yao. Si ni kweli mna ushuhuda? Kama mna ushuhuda mnamshangilia Yesu kwa makofi makubwa ya shangwe. Mnatamani turudi tena hapa? Tuje tena au tusije? Nije? Huyu hajasema. Nije tena? Nije nisije? Nikuje? Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana, ninafurahi. Asanteni sana. Tunaagana namna ile, tupeane mikono ya kuagana namna ile. Mungu awabariki sana watu wa Ifakara. Wow, mtoto mzuri. Barikiwa sana, barikiwa mama. Mungu akubariki. Nimefurahi kwa ajili yako. Binti yangu, asante sana. Nimefurahi kwa ajili yako. Nimepata marafiki kwa dada wazuri kabisa. Mungu awabariki. Asante sana, Mungu awabariki sana. Mama, Mungu akubariki sana. Binti yangu, Mungu akubariki. Barikiwa sana. Ehe. Mkono wangu ni mkono wa baraka, ukiushika unapata hela. Kama unacheka kabisa utakuja kuniambia kesho, utanipigia tu simu, baba nimepata hela. Utashangaa. Unaenda kupata hela nakwambia. Ukishika tu mkono wangu unapata hela. Na kama hujapata mchumba unapata mchumba mzuri. Rabia, Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Bwana awe pamoja nanyi, awalinde na kuwatunza. Nitaendelea kuwaombea. Kama mmeandika majina yenu pale nitayapata na nitawaombea. Namba yangu ya simu umepata?